Na leo niliyesimama mbele yenu naitwa Riziki Shahari Mngwali, ni waziri kivuli Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Kwa hiyo niko mbele yenu hapa kuwasilisha uchambuzi wetu tuliofanya kwa bajeti ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma ambayo ilitolewa bungeni na Waziri Simbachawene Ijumaa ya tarehe 19 mwaka huu. Sisi ACT Wazalendo tulipitia bajeti ile na tumekuja na vipengele sita au masuala sita ambayo tumeona yanahitaji kuwekewa msisitizo maalum. La kwanza katika mambo hayo sita ni kuhusu kanuni mpya ya mafao au maarufu inaitwa kikokotoo, kwa namna ambavyo inaendelea kuwaumiza wastaafu wetu. Ndugu waandishi wa habari, mtafahamu kwamba kumekuwa na malalamiko mengi juu ya watumishi wa umma wanaostaafu kupunjwa mafao yao tangu kuanza kutumika kwa kanuni mpya ya kikokotoo cha mafao Julai mwaka 2022. Kanuni hii mpya ya ukokotoaji wa asilimia 33 ya kiinua mgongo kwa kikokotoo cha 1 ya 558 badala ya asilimia 50.5 kwa kanuni ya 1 kwa 540 inawapunja wastaafu wetu mafao yao. Na sisi tulitumia mfano wa mtumishi ambaye mshahara wake wa mwisho ulikuwa shilingi 1,200,000. Sasa kwa kanuni za zamani, mtumishi huyu anapostaafu alikuwa anapata malipo ya mkupuo shilingi milioni 74.4 na pension ya kila mwezi shilingi 400,000 ambayo ilikokotolewa kutoka kwenye pension ya mwaka ambayo ni shilingi milioni 9.6. Lakini kwa kanuni mpya, mtumishi huyu ambaye anamaliza akiwa na mshahara wa shilingi 1,200,000 atapata malipo ya mkupuo shilingi milioni 36.8 tu ukilinganisha na milioni 74.4 ya kanuni ile ya mwanzo. Na pension ya kila mwezi atakuwa analipwa shilingi 499,034, na hii imekokotolewa kutoka kwenye pension ya mwaka ambayo ni shilingi milioni 8.93. Kwa hiyo ukiangalia tarakimu hizi ni wazi kwamba wastaafu wetu wanapunjwa mafao yao kwa karibu asilimia 50. Lakini si hivyo tu, hii kanuni mpya pia imekuja kupunguza muda ule wa kuwahudumia wastaafu hawa ambao sasa imewekwa miaka 12.5 badala ya ile 15 ya mwanzo, ambayo sisi ACT Wazalendo hata hicho kipengele cha muda hatukubaliani nacho chochote, kwa sababu sisi tunaamini kwamba mtumishi ambaye ameitumikia nchi hii kwa muda mrefu anatakiwa ahudumiwe baada ya kustaafu mpaka mwisho wa uhai wake. Kwa hiyo haingii akilini kumpimia mtu kumkadiria kwamba ataishi miaka 12 au miaka 15 baada ya kustaafu. Kwa sisi ACT Wazalendo tunaamini kuwa kanuni hii mpya ya kikokotoo haisaidii kulinda maisha ya watu na kutoa uhakika wa kuishi vizuri anapokutwa na majanga au kupoteza uwezo wa kufanya kazi kwa namna yote ile. Kwa kweli hatupaswi kuwaadhibu wazee wetu na kukubali kanuni hizi kandamizi zinazoendelea kuwapunja mafao yao na kufupisha muda wa kuwahudumia kama vile ambavyo tumewapa ule mfano. Aidha, hatukubaliani na uamuzi wa serikali kuwabebesha wastaafu mzigo wa gharama za makosa ya utendaji mbovu wa management za mifuko ya umma, mifuko ya hifadhi za jamii na madeni ambayo yanasababishwa na serikali yenyewe. Sababu kilichopo ni kwamba serikali inakopa sana kwenye mifuko ya hifadhi za jamii, na vile vile serikali hiyo hiyo inashindwa kusimamia uongozi wa mifuko hii. Kwa hiyo matokeo ni kwamba mifuko inakuwa na hasara, inakosa uwezo wa kuwahudumia wateja wake. Kwa sisi tunaitaka serikali isimame kwenye nafasi yake. Na kwenye bunge hili Waziri Simbachawene Ameliambia bunge kwamba marekebisho ya sheria ya mafao ya kustaafu kwa utumishi wa kisiasa sura 255 yamekamilika. Taarifa hii ACT Wazalendo inatushangaza sana na inatusikitisha. Tunajiuliza ni vipi serikali ya CCM na wabunge wao hawaoni haya kurekebisha maslahi ya wanasiasa na wakaacha vilio vya wananchi vya muda mrefu. Hakuna hata sehemu moja ambapo wameonyesha au wameanza kushughulikia kilio cha watumishi wa umma, na badala yake wafanyakazi wetu wanaendelea kuishi na matumaini hewa. Ili kuhakikisha wafanyakazi wananufaika na michango yao baada ya kustaafu, ACT Wazalendo tunaitaka serikali kurejesha kanuni ya zamani ya kikokotoo na wastaafu wetu walipwe asilimia 55.5 ya kiinua mgongo kwa kikokotoo cha 1 ya 540. Na vile vile tunavishauri vyama vya wafanyakazi nchini vishikamane tena kama ambavyo vilifanya miaka mitatu iliyopita kupinga udhalimu huu. Tunaitaka serikali vile vile kulipa madeni yote inayodaiwa na mifuko ya hifadhi ya jamii kwa mkupuo mmoja ili kuiwezesha mifuko hii kujiendesha na kuwa na uwezo wa kuhudumia wateja wake kwa wakati. Ndugu waandishi wa habari, Mheshimiwa Simbachawene katika taarifa yake ile alihitimisha kwa nukuu ya hotuba ya sehemu ya hotuba ya Mheshimiwa Rais Samia aliyoitoa bungeni mwaka 2021. Lakini ameacha kuweka msisitizo kwenye sehemu ya mwisho ya sehemu ya hotuba hiyo ambayo inasema kwamba wajibu wa watumishi wa umma ni lazima uendane na haki zao. Sasa ni wazi kwamba kwa namna ambavyo watumishi wetu kwanza wanapewa mishahara ambayo haikidhi haja kwa maisha yao, lakini pia wanapostaafu bado wanaendelea kukandamizwa na kanuni ambazo si rafiki kwao. Ni wazi kwamba serikali yenyewe haioni kwamba hawa watumishi wao wana haki zao, na ni serikali ambayo ina wajibu wa kuhakikisha kwamba watumishi hawa wa umma wanapata haki zao. Nukta nyingine ambayo tumeipa umuhimu ni kuhusu ubadhirifu wa fedha za umma, na tunachosema ni kwamba wabadhirifu wa fedha za umma wanaendelea kuliumiza taifa letu. Sekta ya utumishi wa umma ni sekta muhimu sana kwenye mapambano dhidi ya ubadhirifu na katika kusimamia matumizi mazuri ya fedha za umma. Ofisi ya Rais na Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora ina wajibu huo. Hivyo inasikitisha kuona kwamba tumeendelea kuona upotevu wa fedha, ubadhirifu na matumizi mabaya ya fedha za umma kwenye ofisi na idara mbalimbali za serikali na pia halmashauri kadhaa hapa nchini. Hoja ya ubadhirifu imekuwa ikirudiwa kwenye ripoti za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali CAG za kila mwaka. Katika ripoti ya 2022 na 23 iliyotoka mwaka huu imeonyesha hali imeendelea kuwa mbaya zaidi kwa kuonyesha upotevu wa fedha na ubadhirifu wa zaidi ya shilingi trilioni 6.6. ACT Wazalendo tunaitaka serikali kuwachukulia hatua kali za kisheria watu wote waliohusika katika ubadhirifu wa fedha za umma. Nukta nyingine ni madai ya muda mrefu ya malimbikizo ya mishahara ya watumishi wa umma. Katika uchambuzi tuliofanya mwaka 2022 na 23 wa bajeti na ripoti ya CAG, tulionyesha kuwepo kwa malimbikizo ya muda mrefu ya mishahara, madeni na stahiki nyingine zilizotakiwa kulipwa kwa watumishi wa umma kwa kiasi cha shilingi bilioni 429.8 kwa mwaka 2021 kutoka shilingi bilioni 334.15 mwaka 2019-20. Taarifa ya mwaka wa fedha 2021-2022 iliyotolewa na waziri bungeni imeonyesha kuwa serikali imelipa madai ya malimbikizo ya mishahara kwa watumishi 119,098 yenye thamani ya shilingi bilioni 204.42. Na katika mwaka wa fedha 2023-24 serikali imelipa bilioni 39 kwa watumishi 26,331. Kwa hiyo kwa hesabu hizi inaonyesha kuwa serikali bado inadaiwa na watumishi shilingi bilioni 179.31. ACT Wazalendo tunarudia wito wetu wa kuitaka serikali kumaliza kwa mkupuo madai ya malimbikizo ya watumishi kupitia mfumo wa hati fungani maalum. Aidha, tunasisitiza serikali kuyatambua madeni haya katika takwimu za deni la taifa na kuimarisha mfumo wa kulipa madeni ya watumishi, mfumo ambao utahakikisha kwamba madeni mapya hayatozalishwa siku za mbele. Nukta ya nne ambayo tumeipa usisitizo ni fedha za mfuko wa maendeleo ya jamii, yani TASAF, zinavyotumiwa kwa manufaa ya kisiasa na chama tawala. Katika mpango wa utekelezaji wa mwaka wa fedha 2024/25, Wizara ya Utumishi imeendelea na jukumu la kuratibu na kusimamia miradi ya maendeleo ya mfuko wa maendeleo ya jamii, yani TASAF. ACT Wazalendo katika kufuatilia jukumu hili tumekuwa tukielezea changamoto na kutoa hoja na mapendekezo ya namna bora ya kusimamia fedha za TASAF kufuatia malalamiko mbalimbali tuliyopokea kutoka kwa wananchi. Mosi, kufanyishwa kazi kwa wazee na watu wenye ulemavu. Walengwa hawa wamekuwa wakifanyishwa kazi za kuchimba mitaro, mabwawa, kufanya kazi za usafi kwenye shule na hata kufyatulishwa matofali kabla ya kupewa pesa hizi, badala ya kupewa hizi fedha kama ruzuku kutokana na kuwa katika kundi hilo maalum. Pili, fedha hizo sasa zimekuwa zinatolewa kwa ubaguzi au kutumika vibaya na viongozi wa Chama cha Mapinduzi ili kujinufaisha kisiasa kwa kuwatisha watu wenye vigezo vya kunufaika na TASAF kuwa hawatonufaika iwapo hawatojiunga na CCM au wataondoa kwenye mfumo ikiwa wataendelea kuwa wapinzani wa CCM. ACT Wazalendo tunaendelea kumtaka waziri mwenye dhamana kufuatilia na kuchukua hatua stahiki za kumaliza changamoto hizi nchi nzima. Mwisho, tunaona ili kumaliza tatizo hili ni lazima serikali iimarishe mfumo wa hifadhi ya jamii ili kutoa pensheni kwa wazee wote badala ya kutegemea fedha za mkopo ambazo zinaweza kusitishwa muda wowote. Nukta ya tano inahusu wakala wa ndege za serikali, na tunasema wakala wa ndege za serikali iondolewe Ikulu na irejeshwe katika Wizara ya Uchukuzi. ACT Wazalendo tunaendelea kusisitiza kwamba wakala wa ndege za serikali iondolewe Ikulu. Rai hii tumekuwa tukiirudia mara kwa mara. Miongoni mwa maamuzi mabovu ambayo yalifanywa na serikali mwaka 2016 ni kuichukua wakala wa ndege ya serikali na kuiweka chini ya ofisi ya Rais Ikulu kutoka Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Na vile vile wakala hii kuongezewa jukumu la kuratibu ununuzi wa ndege na kuzikodisha kwa shirika la ndege la Tanzania na kusimamia mikataba ya ukodishwaji wa ndege hizo kwa niaba ya serikali, mbali na lile jukumu lake la asili la kutoa huduma ya usafiri wa anga kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wengine wa kitaifa. Tulieleza athari za uamuzi huo ambazo tumeendelea kuthibitishwa na ripoti za CAG. Ripoti ya mwaka huu imeonyesha kwamba shirika la ndege la ATCL imeendelea kupata hasara ya shilingi bilioni 56.64. Hasara hii inayopata ATCL kwa sehemu kubwa inatokana na mfumo wa umiliki wa ndege. Mfumo uliopo sasa, ATCL haimiliki ndege zake na badala yake ndege zote zilizonunuliwa na serikali kwa fedha za walipa kodi zinamilikiwa na wakala wa ndege za serikali na halafu kukodishwa kwa ATCL. Aidha, bado tunaona wakala wa ndege za serikali kuwekwa chini ya ofisi ya Rais Ikulu ni uamuzi usiofaa kwa sababu haukufanywa kwa ajili ya manufaa ya umma, bali ulilenga kuzuia uwazi na uwajibikaji katika mikataba ya ununuzi wa ndege. Uamuzi huu ulirudisha nyuma jitihada za kudhibiti ubadhirifu na ufisadi katika manunuzi ya ndege, maovu ambayo sasa yanadhihirika kwa ndege hizo kuwa nyingi kati yake kuwa mbovu baada ya muda mfupi. ACT Wazalendo tunarudia wito wetu wa kuitaka serikali kuirejesha wakala wa ndege za serikali wizara husika katika wizara ya husika na uchukuzi ili kudhibiti ubadhirifu na wizi kwa kuimarisha uwazi katika utendaji. Pia tunaitaka serikali ifanye mapitio ya mikataba yote ya manunuzi ya ndege kwa lengo la kuiboresha na kuondoa mapungufu.
Vile vile serikali imilikishe kampuni ya ndege ya taifa yani ATCL ndege zote inazokodishiwa. Nukta ya sita ni kuhusu taasisi ya kupambana kuzuia rushwa TAKUKURU. Na hoja yetu hapa tunasema TAKUKURU lazima ifanyiwe ukaguzi. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ni taasisi ya umma iliyoanzishwa chini ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Sheria hii ilitungwa baada ya kufutwa sheria ya kuzuia rushwa yani TAKUKURU sura 329 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2002. Katika utaratibu huu TAKUKURU inaingia kwenye kundi la taasisi zilizowekwa chini ya ofisi ya Rais Ikulu kiasi cha kushindwa kumulikwa ufanisi wake kwa kuianisha na matumizi inayoyafanya. TAKUKURU inatengewa fedha na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa mujibu wa sheria zilizoanzisha TAKUKURU inapaswa kukaguliwa kila mwaka, lakini toka mwaka 2007 ilipoanzishwa haijawahi kukaguliwa. Kutokana na uzoefu wa utendaji, historia na tafiti mbalimbali, licha ya kuwa chombo hiki kilianzishwa ili kuimarisha uwajibikaji na kuchunga matumizi mazuri ya rasilimali, yapo malalamiko na tuhuma za matumizi mabaya ya ofisi kwa baadhi ya watumishi zinazohusu ufisadi na ubadhirifu wa fedha za umma. ACT Wazalendo tunaitaka serikali kuweka taarifa za fedha za TAKUKURU katika fungu linalojitegemea za TAKUKURU badala ya kufichwa kwenye fungu namba 20 la bajeti. Pia tunaitaka serikali kumwagiza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuifanyia ukaguzi TAKUKURU kama sheria zinavyotaka na taarifa yake iwekwe wazi kwa umma. Hitimisho, mpango wa utekelezaji wa bajeti ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwa mwaka 2024/25 kwa kiasi kikubwa inaonyesha mambo bado ni yale yale. Dhana ya utawala bora inazidi kudorora kufuatia hoja za ubadhirifu mkubwa wa fedha za umma katika ofisi na idara mbalimbali za serikali kuu na halmashauri kadhaa nchini. Aidha, kuendelea kuruhusu kutumika kwa kanuni mpya ya kikokotoo cha mafao kwa watumishi wanaoendelea kustaafu kunaporomosha ari na utendaji wa watumishi wa umma. Vile vile, suala la matumizi ya fedha za maendeleo ya jamii kutowekewa utaratibu mzuri kutaendelea kutoa mwanya wa matumizi mabaya ya fedha hizo na kushindwa kuleta matokeo tarajiwa. Asanteni sana.